Engineer Hersi ameweza kuzungumzia swala zima la Chadrack Boka na kuweza kuliweka wazi kuhusiana na kipi ambacho kinaendelea kuhusiana na yeye. Kwanza kabla yote, kuna msuguano unaoendelea huko nchini Kongo kati ya Lili Kinshasa na FC Lupopo kuhusu Chadrack Boka ambaye ametua Yanga hivi karibuni. Lili Kinshasa wao wanasema nyota huu ni mali yao, hivyo lazima wapewe fedha ili waruhusu ITC yake uje Tanzania. Hivyo hadi Lili Kinshasa wamefungua kesi mapema katika chama cha soka cha Kongo wakishtaki Lupopo kwa kuuza mchezaji wao bila kuwapa chochote. Ili Chadrack Boka apate uhuru wa kucheza Yanga msimu ujao, lazima Lili Kinshasa wapate mgao wao, yani waweze kutoa ile International Transfer Certificate ITC. Kwa upande wa Engineer Hersi aliweza kuzungumzia swala hili, aliweza kusema, ni mnukuu maneno yake. Alisema upande wa Boka ni kweli kuna challenge ya ITC, lakini haihusiani na hicho kinachozungumzwa kuwa alikuwa kwa mkopo. Haijatoka kwenye hatua hizi za awali kwa sababu nyingine, lakini sio sababu ya umiliki wa hiyo klabu. Mfumo unasoma Boka alikuwa Lupopo kwa permanent basis. Engineer Hersi aliweza kusema hivyo. Hivi ndivyo ilivyo, lakini kwa taarifa zilizopo ni kwamba ITC, wanaoimiliki ITC ni Lili Kinshasa, ndio wanaowatisia mchezaji huyu. Kwa hivyo wanahitaji aweze kupata mgao. Kumbuka nchi ya Kongo kidogo umekuwa na changamoto sana katika upande wa umiliki wa wachezaji, ambapo unaweza kukuta mchezaji anamilikiwa na vilabu zaidi ya vitatu au vilabu viwili vinamiliki. Unakuta kuna academy yake inamiliki, pia unaweza kukuta timu anayochezea pia inamiliki. Unakuta pia agent wake pia ana kipengele ambacho kinaonyesha ni umiliki. Kidogo Kongo kumekuwa na changamoto kidogo kwa hizi siku karibuni, na ndio maana hata klabu ya Simba dili lake na Lampanzu kidogo limekuwa na changamoto kutokana na wamiliki wengi ambao wamekuwa wakihusika.